Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll inaenda kwa video moja meona au picha moja meona, na mimi kulingana na imani yangu, mi naona ni propaganda, naona ni uongo, naona ni kiki, naona ni watu natafuta content, watu natafuta followers. Ile nasikia kuna mwanamke moja ako 31 years amelala na mwanamume mmoja ambao ni mforeigner huko South Africa, akakuwa mzee wa 90 years. Kama kitu haijawahi fanyika kitambo, sahii inafanyika, hiyo mi siamini. Hizo ni story ya kiki, hizo ni story ya kutafuta popular, hizo ni story ya kutafuta likes, hizo ni story haina mguu, haina kichwa, haina meno kabisa kabisa, haina meno, haina mguu, haina kichwa, haina nini. Hiyo story ni story ya uongo kabisa. Yaani 31 years girl amelala na mtu amechange 96 years, ni mzee. Wewe ulisikia wapi? Wewe uliona wapi? Alafu kila mtu amepost kwa TikTok, kila mtu anaongea juu yake TikTok. Yaani vitu za uongo na vitu za upuzi watu nachukua kama serious. Hapo kuna ukweli nyingine, hapo hakuna ukweli yoyote hapo. Uongo tupu, uongo tupu. Na kama ukweli wanasema ni ukweli, ukweli huyo mwanamume alilala na huyo msichana akachange hivyo, akuja lala na wao wanawake iko Kenya. Hama jinsi wa Kenya hapa ni wachafu. Kuja ukuja malize hii shida tuko nayo Kenya hapa. Hao wanawake wa Kenya ambao ni wachafu, kuja ulale nao wakuwe wazee, kama ukweli hiyo kitu ni ukweli. Hmm? Kwa sababu hizo uongo zimekuwa, uongo umekuwa nyingi mpaka siku hizi uongo unakuwa ukweli. Hmm? Kama ukweli imefanyika hivyo South Africa, hiyo kitendo 31 years girl amelala na mwingine akachange akakuwa 96 years age. Huyo jamaa akuja fanyia hao wanawake iko Kenya hapa ambao ni wachafu kama choo, ambao ni wachafu kama mende, ambao ni wachafu kama kunguni, ambao ni wachafu kama sijui nini. Kuja ufanye hiyo kitendo hapa. Ndio ikuwe funzo kwao. Lakini kwa sababu ya kutafuta followers, hautasikia tena. Hizo ni vitu ya kutafuta followers. Ujue hivyo. Ni vitu ya kutafuta followers. Kutafuta likes. Vitu ya kutafuta followers and likes. Kuna kitu kama hiyo haijawahi fanyika na haitafanyika. Hmm? Wengine wanasema amerogwa, wengine wanasema sijui nini. Kila mtu kuna statement yake. Hmm? Kila mtu kuna statement yake kwa hiyo kitu. Mimi nimeona tu hapa kwa TikTok sijui ni 31 years ladies amelala na mtu akachange 96. Lakini kama hiyo kitu ni ukweli, hey, kama hiyo kitu ni ukweli, hiyo mtu nafaa asambazwe kwa nchi ambao watu nafanya umalaya. Huyo jamaa nafaa asambazwe kwa nchi ambao watu nafanya chafu. Example, waanze na Kenya hapa. Waanze na Kenya hapa.